Nilifariki.
Ulifariki. Wewe mwenyewe unakiri ulifariki.
Na sasa hivi na furaha kubwa sana kumpata mama yangu kwa mara nyingine.
Hili ni jambo la kushangaza sana, mtu aliyefariki lakini akazikwa, alafu ghafla anaonekana yupo.
Tulisafiri kwa njia ya basi na tukiwa watu watatu, wawili wanawake na mmoja mwanaume.
Hapa kuna usanii fulani wa kiimani za kishirikina.
Tumeona itakuwa si vema, lazima tufanye sherehe, tuwaite ndugu, jamaa, marafiki na yeyote atakayejiweza kufika aje ajumuike na sisi katika kusherehekea na kufurahia kumpata ndugu yetu.
Hivi kwa huko niliko nina watoto wawili, lakini hapa nilikuwa niliacha watoto watatu, jumla ni watoto watano.
Bwana, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma. Na sasa hivi na ripoti stori hii kutokea hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, mtaa wa Bangwe. Na sasa hivi nyuma yangu ni umati wa watu ambapo naweza kusema ni mithili ya watu ambao wanakuja kutalii. Wengine wamekuja na smartphone zao, wengine wamekuja kwa ajili ya kusherehekea tu hii sherehe ambayo imetokea hapa. Unaweza kudhani ni sherehe ya harusi, lakini sivyo ndivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo limewakusanya watu hawa ambao wamekuja katika mtaa huu hapa Bangwe ni kuja kushuhudia ama kuja kuangalia mtu ambaye alifariki mwaka 2003 na amekuja kuonekana mwaka 2024, ambapo wanandugu wanasema haya ni maajabu, lakini wengi wao wengine wakisema pengine ni imani za kishirikina ambazo zilimpoteza mtu huyu ambaye alifariki katika ziwa Tanganyika baada ya boti ambalo walikuwa wamepanda kupinduka. Wanandugu wanasema walimzika kipindi hicho na kufanya taratibu zote za msiba na kaburi lake bado lipo, na wameshangazwa baada ya kumuona. Taarifa za kumuona kwake zilitokea mkoani Mwanza, ambapo yeye alikuwa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake katika mkoa huo, lakini kuna mmoja wanandugu aliweza kumuona na wakaweza kufuatilia zaidi na wakaweza kugundua kwamba ni ndugu zao, na kubwa zaidi ambalo wanasema wamefanya sherehe ya kuweza kumpongeza ama kusherekea pamoja na majirani, ndugu kadhaa ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtu huyu ambaye alifariki mwaka 2003 na kuweza kuonekana akiwa hai. Ambacho kinaendelea sasa hivi ni dua. Mashehe mbalimbali wameweza kufika kwa ajili ya kuweza kusoma dua na